Mambo vipi?
Poa. Kwa sababu nimeumia, sicho
Subiri, subiri, subiri. Nikupe pole, nikupe pongezi.
nipe pole.
Kwa nini?
Nimeumia.
Umeumia nini? Suluhu unaumia?
Yaani nimeumia kwa kweli, nimeumia. Yaani sasa nimefungwa tu. Alafu sasa yani kinachoniuma zaidi wanashangiliaje draw kwa nyumbani? Yaani wanashangilia draw kwa mpira gani walioonyesha pale? Wanasema hakuna timu. Unaona unacheza na Yanga afu unasema huna timu. Kwa
Basi mchezo ulikuwaje kwa upande wenu yenye Yanga?
da.
Nataka nijue ulikuwa na hali gani kwenye jukwaa pale.
Ami, yani da. Mimi sikuwa na hali nzuri hata kidogo.
Kisa nini?
Ndio.
Pointi moja ndo unakasirika hivi?
Hamna pointi moja hapo, bila bila tu.
Si ndio? Mnagawana pointi, mnagawana alama, bado mnaongoza ligi.
Hapa sawa, tunaongoza, kuongoza ligi sio tatizo. Sisi tulichokuwa tunakitegemea ni kwamba tupate ushindi. Ndiyo kipenga cha mwisho ndio kinachoamua, kwa sababu usije na matokeo uwanjani, matokeo yake ndio unaumia kama ninavyoumia mimi. Kwa sababu mimi nilikuja hapa najua kabisa nashinda. Lakini mwisho wa siku matokeo kuna kudraw, kuna kushinda ama kushindwa. Lakini mwisho wa siku tumedraw. Ila mimi ndo natakiwa nishangilie, nimedraw nyumbani kwao. Sio wao washangilie. Sasa wanashangilia vipi? Wameshinda vipi? Mmeshinda vipi sasa?
Hapana nyumbani. Mnashabikia sare. Wewe mchumba.
Nisikilize. Hawa wamekuja wamejiamini.
Kina nani hao?
Yanga utopolo wamekuja wanajiamini. Unajua anakuja na matokeo mkononi, mambo yake ndo haya. Sikiliza, Simba itabaki kuwa Simba, utopolo itabaki kuwa utopolo. Wewe angalia dakika 90 zilizopigwa pale.
Pointi moja ndio imewapa ushindi. Pointi moja ndio imewapa ushindi.
Umeelewa? Mke wangu atabaki kuwa mke wangu, mwanaume atabaki kuwa mwanaume katika maisha haya.
Pointi moja ndio imewapa ushindi, ndio maana nashangilia.
Umeelewa?
Na hawa walichokuwa nakitegemea leo walikuwa hawajaja kutafuta ushindi. Wao walikuwa wamekuja kudraw. Lakini sio yani Simba kuifunga Yanga wasubiri sana. Na hii si raundi ya kwanza, raundi ya pili tunamaliza. Raundi ya pili tunamaliza. Subiri, watu wanashangilia draw, sisi tutakuja kushangilia ushindi.
Simba siku zote hajawahi kufurahia draw hata siku moja. Hata siku moja. Wewe ukizungumzia nyie mlikuja na matokeo.